Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nashukuru kwa wote mlionifuatilia. Kwa majina naitwa Dr. Mluguru. Leo nimekuja hapa kuzungumzia habari ya uchawi. Nauzungumzia uchawi, na uchawi nauzungumzia mimi leo ni uchawi ambao unamfanya mtu kutofanikiwa katika maisha yake na kuteseka katika maradhi na pia kutokuweza kufanya jambo lolote, na kila anapotafuta msaada anakosa. Ni uchawi gani huu? Uchawi leo nauzungumzia mimi tunauita uchawi wa Nakionze. Uchawi wa Nakionze. Nafikiri wengi hamnaweza mkalijua jina hili tofauti, lakini uchawi uko aina nyingi sana. Huu uchawi wa Nakionze ni uchawi ambao anaumiliki mchawi kwa niaba ya kupata mafanikio fulani kwake. Tumesema kuna ule uchawi ambao wa kumiliki mtu labda pete. Anaimiliki pete kwa ajili ya kuleta pesa, sawa, anafanya, anaituma, anakwenda analeta pesa na inampa maisha yake anakuwa mazuri bila kufanya kazi yoyote na anafanikiwa katika maisha. Ule ni uchawi wa magnet field. Sasa huu mchawi wa Nakionze ni uchawi ambao mchawi anautumia, lakini mchawi huyo anaotumia huwa hautengenezi pasipo kumjua yule anayemtengenezea ni nani. Kwa sababu anayekuroga lazima kwanza akufahamu na awe na sababu kwa nini anakuroga. Anakuroga kwa sababu unapendwa na watu. Anakuroga kwa sababu kazini kwako unasifiwa sana. Anakuroga kwa sababu wewe umekuwa ni mtu wa kupata maisha mazuri, unakula vizuri, familia yako inafurahi, umejenga nyumba nzuri. Ndio mchawi anautumia uchawi na Kionze kwa ajili ya kukuroga wewe. Sasa uchawi huu unakuwaje? Kwanza mtu anahitaji vitu vitatu. Cha kwanza, anatakiwa alifahamu jina lako. Cha pili, anatakiwa aipate picha yako. Akikosa picha, basi apate ubini wako, kwamba unaitwa bini nani. Cha tatu, apate nyayo yako au kivuli, mate, nywele au kucha. Hivyo vitu vitatu. Akivikosa vyote kabisa, basi hapa atamshirikisha jini aitwaye Cheketu. Jini huyu ndo mwenye uwezo wa kufanya kuingia ndani kwako, kuchukua nafsi au kivuli kwa niaba ya kwenda kumpelekea mchawi, kwa niaba ya kuja kufanya shughuli zako. Na uchawi huu ukikupata, kuna madhara yake na pia kuna athari zake. Uchawi huu unaweza ukamuondoa kabisa mtu katika dunia, kwa sababu ni uchawi hatari sana anaotumia mchawi. Uchawi na Kionze ukoje? Mathalani mchawi anataka sasa fulani, nataka nimuondoe, yani kwamba sitaki kumuona kwa sababu amekuwa ananipita sana katika maisha haya. Leo mimi natakiwa fulani nimzime, nimfanye kuja kuwa msukule. Anafanyaje? Anamtuma jini Cheketu usiku, anakuja nyumbani kwako. Akishafika nyumba ambayo alioagizwa yule jini, anaingia katika pembe au anaingia paka ndani. Akishafika ndani, cha kwanza anakuita mara saba jina lako. Akishakuita mara saba jina lako, anakuwa na chupa maalum ambayo tayari amekabidhiwa na yule mchawi kwa niaba ya kuja kuchukua. Uenda kama kaagizwa nywele, basi jini huyo akifika atanyoa nywele zako na ataondoka nazo. Ndio wale unakuta asubuhi unaamka unakuta umenyolewa nywele sehemu moja. Sasa yule mchawi anategemea amemnyoa huyu nywele mtu, anatakiwa aende akamfanyie nini? Kama jamani, uchawi na Kionze unaozungumzia hapa, sizungumzii chochote, nauzungumzia uchawi wa Nakionze. Kwa hiyo kama ametumwa kwa niaba ya kuja kutaka kupata nafsi yako kwa ajili ya kukuondoa katika dunia, huwa jini huyu akifika sasa anapuliza ile roho yako, yani anaivuta ile roho yako inaingia ile nafsi, sio roho, nafsi yako anaingiza katika kichupa maalum. Akishaingiza katika kichupa maalum anaifunga, anampelekea mchawi. Sasa wewe asubuhi unaamka unakuwa ni binadamu, lakini tayari binadamu mfu. Watu wanakuona, lakini wewe mwenyewe unakuwa ni unajiona kabisa kwamba hauko kawaida. Yani ni kama upo katika ndoto, kama upo katika usingizi, lakini tayari umeshaamka kabisa. Pale akili inakutuma uende ukatafute vitafunwa barabarani, unatoka zako huko, maskini ya Mungu, unapita barabarani, gari inatoka huko spidi, dereva anajitahidi kukanyaga breki zote, lakini hata siku moja unakuja kujikuta hakuna breki yoyote inaweza kushika.
Maskini Mungu, katikati na kukaribia, unapigiwa honi zote, unashuta, unapigwa kelele, wewe unaenda tunavuka, mwisho wa siku unakuta unapigwa na gari. Ukipigwa na gari, basi huyu mtu unakuta anazima hapo hapo, watu wakienda kumwangalia mtu huyu pengine unakuta kachubuka kidogo, hata damu hazitoki, mtu huyu tayari amesha fariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uchawi wa Nakionze ambao tayari ulishasetiwa na yule mchawi kwa ajili ya wewe. Sasa baada ya hapo mtu anachukuliwa yule, labda kupelekwa hospitalini, kwenda mochwari, kufanywa mambo yote, mazishi, ndugu anachukua ile nafsi yule mchawi anakuwa bado yuko nayo, unapelekwa kwenda kuzikwa. Akishapelekwa kwenda kuzikwa, yule jini sasa anatoka hapo anakwenda moja kwa moja kwa yule mchawi kumpa taarifa kwamba yule mtu tayari ameshapelekwa kuzikwa. Sasa yule mchawi na jini ambao ni cheketu wanatoka wanakwenda mpaka katika nyumba ambazo tayari wewe ulizopumzishwa. Wakifika pale kuna ibada inafanyika, jini anafanya ibada yake, mchawi anafanya ibada yake. Akimaliza hapo, yule mwili unakwenda unatolewa na yule jini kwa njia ya kwa na yule mchawi kwa njia ya madawa maalum. Kwa ukitolewa ile nafsi tayari inakuwa ipo kwa yule mchawi. Sasa pale upuliziwi nafsi yako uliokuwa nayo mara kwanza duniani, no. Jini anakuwa anaitoa nafsi yake, anamwekea yule mtu ambao tayari anakuja kuwa msukule. Alafu yule jini anachukua nafsi ya yule binadamu kwa makubaliano maalum baina ya kwake yeye na yule mchawi. Sasa yule mchawi anachukua ule mwili ambao binadamu tayari ameshapuliziwa ile nafsi ya jini, anarudishwa nyumbani kuja kutumikishwa kwa njia za kishirikina, kwa njia ya kusasa kudimishwa, kufanyishwa kazi kwa njia za kisukule. Sasa akishamaliza pale, kwanza na kurudishia ile nafsi, akisharudisha ile nafsi ya jini tayari unachukuliwa unapelekwa moja kwa moja katika nyumba yenu au katika mji wako ambao ulipokuwa unaishi zamani. Unaulizwa yule fulani unamfahamu? Ukitoa kauli kwamba yule mimi namfahamu ni mama, wanajua tayari ile nafsi ya yule jini imekuzidi na tayari umeshakwenda kuwa una ufahamu. Kuna dawa maalumu unapewa, unakunywa. Ukinywa ile dawa inakwenda kukufuta kumbukumbu. Ndio maana ya kusema mtu anakatwa ulimi, sio kwamba wanaukata na msumeno au na kisu, no. Kuna dawa inakwenda inamfuta kumbukumbu huyu binadamu ambao tayari ameshafariki na tena ana nafsi ya kijini. Kwa nini anapewa nafsi ya kijini? Unapewa nafsi ya kijini uwe unaongozwa katika matendo yoyote anayoyataka yule mchawi, lakini pia kuto kuonekana katika macho ya kawaida na wanadamu, kwa sababu ukishakuwa na nafsi ya kibinadamu ina maana hata wewe ukipita njiani huyu unamuona kwamba ni fulani. Sasa yule mchawi akienda tofauti na yule jini katika makubaliano, jini ndo anakuwa msumbufu kwenye jamii ya yule mtu aliyefariki. Unakuta jini anawatokea watu, anaambia mimi niko hai na nimechukuliwa, niko sehemu fulani. Si umenielewa? Kwa sababu jini tayari ana nafsi ya yule binadamu, anaanza kuwaelekeza ndugu waanze kuenda kwa wataalamu ili wajue kabisa ndugu yao yuko hai. Na ndio pale unakuta sasa mtu anaenda anahangaika, sijui mimi ndugu yangu amekufa miaka 5, nataka nimrudishe. Ukikutana na waganga waongo wanakuambia mimi naweza, njoo tumrudishe. Huyo ni muongo, kwa sababu mwanadamu tayari mwili wake ulishaenda chini na ulishatoka pale, mchawi ameshautumia, mtu ameshakunywa madawa ya kufutwa kumbukumbu, anakuwa tena hayupo katika hii dunia. Ila isipokuwa labda mtu ameshaondoka baada ya siku kadhaa, wapo wataalamu huenda wakaweza kufanya mambo, lakini kwa mimi upande wangu, ndani ya mtu kashafika ndani ya mwaka miaka 2, si miezi 6, miezi mingapi, huna uwezo wa kwenda kumrudisha tena na akaja kuwa binadamu wa kawaida, kwa sababu uchawi na kionze huwa kawaida yake ni kwenda kufanya lile jambo la mchawi analolitaka. Hii nimesema njia ya kwanza ambapo mtu anapotaka kwenda kumfanya kuwa mtu msukule. Lakini njia ya pili, mtu akitaka kwenda kumharibia maisha mtu, anaangalia wewe umesoma, una degree zako, elimu unayo, lakini unapokwenda kutafuta kazi huenda pengine unakubalika na kazi zako unapiga cha haraka. Sasa yeye kutaka kuiharibu sasa CV yako kwamba nihakikishe huyu mtu akienda kazini kila kitu anasahau, ina mpaka aende akafukuzwe, na kila anapokwenda kupeleka vitu vyake watu wamsahau. Anatumia kitu gani? Huyu mchawi anachokifanya yeye ni kuchukua sasa, kumtuma yule kiumbe, yani kumtuma yule jini kuja kwako. Wewe anaangalia si una ma CV kazini, unapendwa, unafanya nini? Yule mchawi anakuja moja kwa moja mpaka kwa anamtuma yule jini, anakuja mpaka nyumbani kwako. Akifika nyumbani kwako usiku, labda umelala, anaingia. Sasa hapa anaangalia ni kitu gani anakuja kukichukua kwa niaba ya kwenda kukufelisha katika maisha yako. Ndipo utakuta mtu anaweza kwambia bana, nenda akamchukulie nywele. Anakuja anachukua nywele anazipeleka kwa yule muhusika, kwa yule mchawi kwamba nimezileta chawi. Kwa hiyo hapo uchawi na kionze ndio unaanza kufanyika kazi. Anachokifanya yeye kwanza, cha kwanza ni kukushusha nyota.
Kama nyota yako ilikuwa iking'aa iko juu sana, yeye yule mchawi anakwenda anaishusha ile nyota yako iwe chini. Akishashusha nyota yako, anachukua zile nywele na kuna madawa maalum yanakuwa yanatumika kuchanganya. Akimaliza hapo, anakwenda katika chuguu au katika kaburi au katika mti mkavu, anakwenda katika kisiki, labda ni mti ulishakatwa kisiki kikavu, anakwenda anazungumza, kama hiki kisiki kitachipua, basi nataka fulani aendelee na shughuli zake, au kila anapoenda kupeleka kwenye maombi ya kazi awe anafanikiwa. Lakini kama kisiki hiki kinazidi kimekauka na kinakwenda kugoza, basi mpaka kufa kwake mtu huyu awe ni mtu wa shida, kukaukiwa na kila kitu alichokuwa nacho. Pale ndo nakuta mtu sasa maisha magumu yanaanza kumtokea. Anakuta alikuwa na gari anauza, alikuwa na nyumba sijui anauza kwa bei rahisi, alikuwa na baiskeli anauza, alikuwa na mke mzuri wanapendana, ugomvi unaingia ndani, familia inaanza kusambaratika. Uchawi wa Nakionze ni uchawi mmoja ni hatari sana. Kwa hiyo nini madhara yake? Madhara yake ni kukufanya wewe kama ulikuwa juu kurudi chini, na kila unapotaka kujaribu kunyanyuka unashindwa. Mtu huyu sasa unakuta ndo sasa anaanza kutafuta waganga na waganga. Pia uchawi na kionze jinsi ulivyo, kila unapokwenda kwa mtaalamu huwaga ufanikiwi. Yaani maisha yako yote ni mtu wa kuhangaika na kwa waganga tu, na kila unapoenda unaanza tiba hapa leo, hata kesho hujarudi, pengine hujaambiwa hata gharama, kesho ndo urudi tena, unaenda kwa mtaalamu mwingine. Umetoka hapa unakwenda sehemu nyingine, vile vile unatafuta wataalamu wengine. Kwa hiyo takriban kila pesa yako unaoipata unakwenda kumaliza kwa wataalamu. Tiba yake hii kidogo inakuwa mtihani, kwa sababu waganga wengi huwa wanahangaika nayo hii tiba inakuwa inashindikana. Yaani waganga wengi hawaiwezi tiba hii ya uchawi na kionze, kwa sababu kwanza umjue mtu ambaye tayari mganga mwenye uwezo wa kumiliki jini chuma ule na ni jini wa cheketu, ambaye jini huyu ndo mwenye uwezo wa kutafuta, mwenye uwezo wa kwenda kutatua tatizo la uchawi na kionze. Mtu huyu si mwenye kutibiwa kwa ajili ya kwenye kufushwa manyungu. Mtu huyu atibiwi kwa ajili ya kwa kufanywa visomo, no. Kuna tiba maalum inofanyika kwa mtu huyu ili atenguliwe uchawi huu na kionze. Sisemi kwamba mimi ndo peke yangu naweza kutibu uchawi na kionze, no. Wataalamu tuko wengi, mimi nimesema mimi natoa elimu tu kwamba kama una dalili hizo basi tafuta wataalamu waende wakakusaidie. Sijakwambia kwamba uje kwangu mimi nikusaidie, hapana. Kwa hiyo mtu huyu unakuta hata kama anakwenda kukabidhiwa labda pesa milioni 10, 15, pesa yake paka inaisha, hakuna alichokifanya na anabaki kuwa na madeni. Mtu huyu hata umkabidhi leo hii, umesema nakukabidhi bwana, chukua huyu magneti aende akakusaidia katika maisha yako, kila anapokwenda kujaribu atabaki ni zero. Yaani hakuna atakachofanikiwa nacho katika upande wa kimaisha, kwa sababu tayari kumbe ndani yake ana uchawi na kionze. Na ukiangalia watu wengi, ukienda kwa wataalamu watakwambia mtu huyu ana mizimu mikali nyumbani kwao inamsumbua. Kumbe maskini ya Mungu amepigwa uchawi na kionze. Na wengine wanakuwa wanapata majanga kabisa, anafungua biashara, wanakuta anaweka sehemu nzuri, watu wanakuja wanavuruga, watu wanakuja wanamharibia. Utakuta mara kachukua hiki, kaenda kufungua sehemu yake, ngoja nimepata kibanda kinijenge, mgogoro wa ardhi unaingia, nyumba zake zinaondolewa. Yani ni mtu wa kuhangaika maisha yake yote, kila anaponyanyuka anarudishwa chini kabisa ili aanze na moja. Uchawi huu na kionze ni uchawi ambao wenye siri nzito na uchawi ambao uliojifunga. Mimi sikwambii kwamba Mluguru nimekaa hapa kwa ajili ya kukutangazia wewe uje kwangu nikupe dawa za uchawi na kionze. No, ukifika kwangu nitakusaidia. Kama hujafika kwangu, wapo wataalamu wenye uwezo wa kutibu na kionze kuliko hata mimi, ila nimewapa njia. Sasa unaweza ukaenda kwa mtaalamu akakwambia, bwana wewe kazi yako hii kweli nimeona umerogwa hapa, nyota zako zimeshuka, hapa unasumbuliwa na jini. Mwisho wa siku umemaliza kazi zote, majini umetibia, uchawi umetenguliwa, hali iko pale pale. Kumbe maskini ya Mungu una uchawi na kionze ambao umejificha pasipo kujua. Je, dawa zake, suluhisho lake ni nini? Suluhisho lake lipo. Tafuta watu wenye uwezo wa kujua uchawi, ajue ni uchawi gani unaokusumbua, ili atumie njia gani, ategue vipi aweze kukuondoa katika njia hizo. Na hapa unaweza ukakuta mtu mwingine akaenda kwa mtaalamu akaambiwa kasa wewe una chale za kichawi, alafu ukimwangalia huyo mtu chale za kichawi hana. Uchawi na kionze una tabia ya kudanganya kwamba utibiwe kitu kingine, kumbe wenyewe umejificha huku. Kwa hiyo ndivyo ulivyo uchawi huu wana kionze. Jamani, mimi nisiwe leo muongeaji sana. Leo nataka tena niwape zawadi nyingine hapa leo bwana. Nitakuja kipindi kijacho. Kipindi kijacho kuna mtu amenizuia nisifanye jambo hili. Anyway, video inayofuata leo hii, ila video inayofuata tuna na pete hapa. Video inayofuata na pete ambayo ni hii hapa. Nafikiri mmeiona.
Nataka leo nijaribu tena kuiombea ipete, tuangalie. Kuna mtu alisema kwamba pete hizi za kawaida hazifanyi kazi ya magnet field. Sasa mimi nataka nijaribu. Jamani, mimi nimesema sitengenezi pete. Mimi nakuja kutoa mifano tu. Msije mkanikimbilia Mluguru tutengenezee pete, Mluguru fanye nini? No. Hizi ni huu ni wizi. Mimi natoa mifano tu na pete hii hapa nitajaribu kuiomba tena. Naomba tumtangazaji hapa atanipa begi. Atanipa begi, takuja kuiomba. Tutaanza pamoja kwa sababu ni video tayari imekuwa ni ndefu, kwa hiyo tunaikata ili endelee kutumwa, lakini hiyo inayofuata, video inayofuata, wewe endelea kubaki hapo hapo. Comment, like, subscribe, tukutane hapo kwenye kipindi kinachofuata uone raha ya magnet leo itatoa shingapi. Twende tuwe pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.